Mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba, taarifa inasema kwamba anatua nchini kwa ajili ya mkutano huo. Lakini wakati anatua nchini kwa ajili ya mkutano huo, pia kuna swala la Faila Sufi kwenda kuipush hilo dili pia. Chukua hiyo, itakusaidia mbele ya safari.
Kabisa,
Simba, they don't want peace, they want problem.
always
Anakuja kupush na nimeambiwa kabisa kwamba wakati Faisal Salum anacheza Azam sasa hivi anaiwaza Simba.
kwamba wanataka kumnyakua,
Na wakati huo pia wasemaji wa Azam wakisikia maneno haya kwenye friji bovu watanipigia simu baadaye.
wanataka kumnyakua,
Wanataka kumnyakua kwa sababu Faisal anaonekana hana furaha kutokana na kile ambacho anapitia Azam FC. Sio kwamba halipwi vizuri, analipwa vizuri sana, ana maisha mazuri sana, lakini nchi ya ahadi haoni kama Azam atamfikisha nchi ya ahadi.
anataka kuvaa tena medali.
Anataka kuvaa medali. Na uzuri ni kwamba mchezaji akishasema na mchezaji akishapata ushawishi na akagundua kule kuna ofa nzuri, lakini kuna exposure ya kwenda kuonekana maradufu, ya kwenda kuwa mkubwa zaidi, hawezi kuacha kwenda. Na nikwambie Faisal yule ukimchukua sasa hivi ukimpeleka Simba anaenda kuanza kwenye first 11 kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukamweka benchi, bidhaa gharama kubwa namna hiyo. Faisal Salum anakofa kila kitu. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Mohamed Dewji before hajarudi kwenye majukumu yake atakuja kupush hilo swala, kwa sababu ameshajaribu kutikisa sasa hivi, amefanya attempt nyingi sana ambazo zinakuja zinakataa, yani zinakuja na kutoka. Viongozi wa Azam hawako tayari kumwachia Faisal Salum. Of course tumejaribu kuongea hili saa, wanasema tumeanza kuzoea muda mrefu. Faisal sijui huyu nani ambaye amemaliza na Simba juzi, Mpanzu, sijui naelewa vizuri, sasa hivi ameingia tena na Kinzumbi.
Mpanzu
Yaani awamu hii kila tunachokiongea kinatokea. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kabisa viongozi wa Simba sasa wako active, wamerudi mchezoni na wana push vitu vyao. Zamani walikuwa wanasema tunamtaka mchezaji fulani, alafu wanawahakikishia na mashabiki wao kabisa, bana yule tumeshamalizana naye tayari, alafu tunashangaa ameenda kucheza sehemu nyingine. Mfano mdogo Victorin Adebayo, wakati mwenyekiti wa Simba Try Again anasema bwana huyu tayari, bwana huyu swala la muda tu, tukamwona ametimkia RS Berkane, sijui unaelewa vizuri. Cesar Lobi Manzoki tukamwona kwenye uchaguzi, sijui unakumbuka vizuri, ilikuwa ni Simba hiyo chini ya Try Again, wakati huo mwenyekiti ndo Try Again Mohamed Dewji yeye akiwa anaendelea na mishe zake bwana, akiwa rais wa heshima pale. Sasa hivi wakigusa, yani wakianzisha jambo lao, yani nisikilize vizuri.
nakusikiliza kwa makini
Sasa hivi Simba wakianzisha uchumba wao, wanahakikisha wanamaliza na ndoa kabisa.
kabisa, hawataki uchumba sugu
Sio ile unaanzisha uchumba, sio ile unaanzisha uchumba kwa kubipu. Unaanzisha uchumba kwa kubipu, uchumba kwa kubipu. Alafu watu wengine wanakuja wanaondoka na bibi harusi. Haiwezekani. Simba sasa hivi wao wakianzisha uchumba wao, wanaumaliza uchumba wao. Kwa hiyo bwana Faisal Salum is just matter of time kwenda kuvaa jezi nyekundu na nyeupe. Yaani yeye mwenyewe anajua hilo.
kama dili litafanikiwa, kwa sababu huu ni mpira wa miguu, lolote linaweza kutokea, na mpira ni biashara kabisa, lolote linaweza kutokea
Anything can happen at any time. Ndiyo. Lolote linaweza kabisa. Kwa hiyo Azam wao wapambane kujenga wachezaji, kununua wachezaji wakubwa, kujenga timu, lakini vigogo wanakuja kubomoa timu yao. Vigogo wanakuja kubomoa timu yao.
timu yao.
Nakupa hiyo.
Na kwenye mpira bwana, kununua na kuuza ni biashara ya mpira,
Kununua na kuuza ni biashara ya mpira.
na kuuza ni biashara ya mpira.
Yes.
Bwana, mimi nimemaliza kwenye highlight package na friji bovu.
Tuondoke. Tuondoke bwana.
Ndio.
Na wakati huu nipite na jumbe mbili tatu, anasema mzee wa Ulumbi, vipi swala kuhusu wale wanachama watano wa Simba walishtaki klabu ya Simba, kesi imeishaje? Gerard wa Mbagala sokoni. Lakini wengine wanasema kwa mvua hii wadogo zetu watakula nyingi sana na wahurumia sana, yani hapa itakuwa goli tutaita kati. Rosemary Msasani ndiko ujumbe wake hivyo. Na mwingine anasema Hamna uoga Yanga, wanapigana misumari wachezaji kwa wachezaji. Roho ya kupiga misumari timu nyingine imerudi ndani. Haya, michumari misumari. Anaitwa Joviet kutoka Kinondoni, Yanga oe, moto umeanza. Na mwingine anasema anaitwa Marco Matias Zuka anasema abiria wake wanafurahia sana kwenye bajaji yake, wanapongeza sana studio, wanauliza nani kawafundisha kutangaza vizuri hivyo abiria hao. Asante sana ndugu zetu abiria hao wakiwa wanafurahia. Devi ndugu yangu, Yanga huwa watu wanatumia kuona Yanga kupata ushindi. Jana wameshinda, utasikia oh, tawi lao, kwani tawi lao hao wamekuwa matawi. Lakini mwingine anasema Devi maiti kapiga chafi ya mochwari, ila ipo siku anasema ila sipo vizuri kiafya, anaumwa mno. Mama Rei wa Kimara, pole sana Mama Rei. Na mwingine anasema habari hapo studio, Dube hamna cha kupata maombi, kwani Azam amekaa misimu mingapi? Lini umesikia ametoa kiatu cha ufungaji bora, itoshe kusema ubora wake ni mdogo sana, magoli yake ya kubahatisha. Anaitwa Pravi kutokea Mbagala pale. Haya, lakini mwingine anasema anaitwa Mnyaki kutokea pale Kigogo Kadevi, jana uwezo umeshaanza kujiunga pale Yanga. Kwa hiyo mtani ijishikilie pia. Mdhamini wa Yanga pesa ipo, anaweza kudhamini timu zaidi ya moja. Kwa namna hiyo basi timu yoyote ikitaka kudhaminiwa iende. Anatakia maandalizi mema timu yake ya Yanga na taifa, na kurudi na ushindi mnono dhidi ya Wakongo. Haya, lakini mwingine anasema ndio mipango hiyo yenyewe. Sasa kijana ameagizwa, amepewa kadi nyekundu atoke ili wapate magoli mengi. Mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba, taarifa inasema kwamba anatua nchini kwa ajili ya mkutano huo. Lakini wakati anatua nchini kwa ajili ya mkutano huo, pia kuna swala la Faila Sufi kwenda kuipush hilo dili pia. Chukua hiyo, itakusaidia mbele ya safari.
Kabisa,
Simba, they don't want peace, they want problem.
always
Anakuja kupush, na nimeambiwa kabisa kwamba wakati Faisal Salum anacheza Azam sasa hivi anaiwaza Simba.
kwamba wanataka kumnyakua,
Na wakati huo pia wasemaji wa Azam wakisikia maneno haya kwenye friji bovu watanipigia simu baadaye.
wanataka kumnyakua,
Wanataka kumnyakua kwa sababu Faisal anaonekana hana furaha kutokana na kile ambacho anapitia Azam FC. Sio kwamba halipwi vizuri, analipwa vizuri sana, ana maisha mazuri sana, lakini nchi ya ahadi haoni kama Azam atamfikisha nchi ya ahadi.
anataka kuvaa tena medali.
Anataka kuvaa medali. Na uzuri ni kwamba mchezaji akishasema na mchezaji akishapata ushawishi na akagundua kule kuna ofa nzuri, lakini kuna exposure ya kwenda kuonekana maradufu, ya kwenda kuwa mkubwa zaidi, hawezi kuacha kwenda. Na nikwambie Faisal yule ukimchukua sasa hivi ukimpeleka Simba anaenda kuanza kwenye first 11 kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukamweka benchi, bidhaa gharama kubwa namna hiyo. Faisal Salum anakofa kila kitu. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Mohamed Dewji before hajarudi kwenye majukumu yake atakuja kupush hilo swala, kwa sababu ameshajaribu kutikisa sasa hivi, amefanya attempt nyingi sana ambazo zinakuja zinakataa, yani zinakuja na kutoka. Viongozi wa Azam hawako tayari kumwachia Faisal Salum. Of course tumejaribu kuongea hili saa, wanasema tumeanza kuzoea muda mrefu. Faisal sijui huyu nani ambaye amemaliza na Simba juzi, Mpanzu, sijui naelewa vizuri, sasa hivi ameingia tena na Kinzumbi.
Mpanzu
Yaani awamu hii kila tunachokiongea kinatokea. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kabisa viongozi wa Simba sasa wako active, wamerudi mchezoni na wanapush vitu vyao. Zamani walikuwa wanasema tunamtaka mchezaji fulani, alafu wanawahakikishia na mashabiki wao kabisa, bana yule tumeshamalizana naye tayari, alafu tunashangaa ameenda kucheza sehemu nyingine. Mfano mdogo Victorin Adebayo, wakati mwenyekiti wa Simba Try Again anasema bwana huyu tayari, bwana huyu swala la muda tu, tukamwona ametimkia RS Berkane, sijui unaelewa vizuri. Cesar Lobi Manzoki tukamwona kwenye uchaguzi, sijui unakumbuka vizuri, ilikuwa ni Simba hiyo chini ya Try Again, wakati huo mwenyekiti ndo Try Again Mohamed Dewji yeye akiwa anaendelea na mishe zake bwana, akiwa rais wa heshima pale. Sasa hivi wakigusa, yani wakianzisha jambo lao, yani nisikilize vizuri.
nakusikiliza kwa makini
Sasa hivi Simba wakianzisha uchumba wao, wanahakikisha wanamaliza na ndoa kabisa.
kabisa.
Sio ile unaanzisha uchumba, sio ile unaanzisha uchumba kwa kubipu.
Hawataki uchumba sugu.
Unaanzisha uchumba kwa kubipu, uchumba kwa kubipu, alafu watu wengine wanakuja wanaondoka na bibi harusi. Haiwezekani. Simba sasa hivi wao wakianzisha uchumba wao wanaumaliza uchumba wao. Kwa hiyo bwana Faisal Salum, it's just matter of time kwenda kuvaa jezi nyekundu na nyeupe. Yaani yeye mwenyewe anajua hilo.
Kama dili litafanikiwa, kwa sababu huu ni mpira wa miguu, lolote linaweza kutokea, na mpira ni biashara kabisa, lolote linaweza kutokea
Anything can happen at any time. Ndiyo. Lolote linaweza kabisa. Kwa hiyo Azam wao wapambane kujenga wachezaji, kununua wachezaji wakubwa, kujenga timu, lakini vigogo wanakuja kubomoa timu yao. Vigogo wanakuja kubomoa timu yao.
timu yao.
Nakupa hiyo.
Na kwenye mpira bwana, kununua na kuuza ni biashara ya mpira,
Kununua na kuuza ni biashara ya mpira.
na kuuza ni biashara ya mpira.
Yes.
Bwana, mimi nimemaliza kwenye highlight package na friji bovu.
Tuondoke. Tuondoke bwana.
Ndio.
Na wakati huu nipite na jumbe mbili tatu, anasema mzee wa Ulumbi, vipi swala kuhusu wale wanachama watano wa Simba walishtaki klabu ya Simba, kesi imeishaje? Jeradi wa Mbagala sokoni. Lakini wengine anasema kwa mvua hii wadogo zetu watakula nyingi sana na wahurumia sana, yani hapa itakuwa goli tutaita kati. Rosemary Msasani kwa ujumbe wake hivyo. Na mwingine anasema hamna uoga Yanga wanapigana misumari wachezaji kwa wachezaji. Roho ya kupiga misumari timu nyingine imerudi ndani. Haya, michumari misumari. Anaitwa Joviet kutoka Kinondoni, Yanga oe, moto umeanza. Na mwingine anasema anaitwa Marco Matias Zuka, anasema abiria wake wanafurahia sana kwenye bajaji yake, wanapongeza sana studio, wanauliza nani kawafundisha kutangaza vizuri hivyo abiria hao. Asante sana ndugu zetu abiria hao wakiwa wanafurahia. Devi ndugu yangu, Yanga huwa watu wanatumia kuona Yanga kupata ushindi. Jana wameshinda, utasikia oh, tawi lao, kwani tawi lao hao wamekuwa matawi. Lakini mwingine anasema Devi maiti kapiga chafi ya mochwari, ila ipo siku anasema ila sipo vizuri kiafya, anaumwa mno. Mama Rei wa Kimara, pole sana Mama Rei. Na mwingine anasema habari hapo studio, Dube hamna cha kupata maombi, kwani Azam amekaa misimu mingapi? Lini umesikia ametoa kiatu cha ufungaji bora, itoshe kusema ubora wake ni mdogo sana, magoli yake ya kubahatisha. Anaitwa Pravi kutokea Mbagala pale. Haya, lakini mwingine anasema anaitwa Mnyaki kutokea pale Kigogo Kadevi, jana uwezo umeshaanza kujiunga pale Yanga. Kwa hiyo mtani ijishikilie pia. Mdhamini wa Yanga pesa ipo, anaweza kudhamini timu zaidi ya moja. Kwa namna hiyo basi timu yoyote ikitaka kudhaminiwa iende. Anatakia maandalizi mema timu yake ya Yanga na taifa, na kurudi na ushindi mnono dhidi ya Wakongo. Haya, lakini mwingine anasema ndio mipango hiyo yenyewe. Sasa kijana ameagizwa, amepewa kadi nyekundu atoke ili wapate magoli mengi. Wachezaji wawe na endurance, kwa maana uvumilivu, na wawe na hiyo determination. Sasa nimeona wachezaji wote ambao walikuwa hawapo katika michezo kadhaa iliyopita wamerejea kikosini. Mzamiru Yasin Said Selemba amerejea mazoezini, yuko anazima vizuri. Nimemwona pia Ladack Juma Chasambi anapewa nafasi kubwa kwenye hii mechi ya leo, huenda akacheza kwa sababu jana kwenye mazoezi ya jana ya mwisho, lakini pia hata mazoezi ya juzi, Ladack Chasambi alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapewa nafasi kubwa akiwa na furaha.
Ndio
Unajua tukiwa tunaongea huku tunahisi mchezaji katengwa na ametelekezwa, hana furaha. Wakiwa mazoezini unaona tabasamu lake Ladaki.
kabisa.
Inawezekana kocha amemwambia wewe, tunakufua, tunakupika kwa ajili ya kuwa bidhaa adimu sokoni au kwa ajili ya kuwa bidhaa yenye thamani kubwa sokoni.
Na usinungunike kwa kipindi hiki ambacho unakaa nje unakosa nafasi, endelea kuonyesha.
Ni sasa anaonyesha na furaha, na jana kwenye mazoezi alikuwa anaonyesha ile bips alizozivaa ile, unajua kuna wachezaji wa akiba na wale ambao huwa wanaanza kwenye first 11 wanavaa zile bips ambazo wanakuwa sasa wanakuwa na mechi ya kuonyeshana nguvu, sijui unaelewa vizuri, ya kimbinu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ladack Chasambi alikuwepo naye pia akiona anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo leo huenda akacheza. So unaona kila mchezaji aliyekuwa hayupo yupo. Lakini Yusuf Kagoma nimeambiwa leo pia huenda Akacheza Yusuf Kagoma. Ahmed Ally jana alifunguka hilo na baadaye tutamsikiliza kwenye kona ya kwanza kile ambacho anakimaanisha, lakini pia wachezaji wote ambao walikuwa na changamoto wamerejea na mazoezi wanayofanya ni makubwa sana. Sasa Coastal Union wakisinzia sinzia leo.
Ndio.
Jana tumeshuhudia 4G jana. Jana tumeshuhudia, tunza hii receipt itakusaidia mbele ya safari.
4G.
Jana tumeshuhudia, leo usije ukashangaa ukashuhudia 5G leo.
4G. Mtoka na 5.
Nakupa hiyo hiyo itakusaidia kwa sababu Simba sasa hivi kila mtu anafunga, kila mtu anafunga pale, na Coastal Union beki yake sasa hivi inakatika sana, bado hawana utulivu eneo la kiungo, wanaachia sana magepu. Sasa hivi kuna watu Simba wanatembea kweli kweli, kule kuna Awesu sijui naye amecharuka kutoka wapi kule, sijui kuna Dibra Fernandez.
David Pasco, Coastal Union hii ambayo wana Lameck Lawi leo wanaweza kafunga goli 5.
Sasa kuna habari nimekuambia nataka nikupe za friji bovu hii hapa mapema kabisa kuhusu Lameck Lawi ili tumalizane, usinidai friji bovu.
Ndio. Ndio.
Bana, Lameck Lawi huyo unaomsema wewe, taarifa zinasema kuna uwezekano mkubwa leo Lameck Lawi asionekane kwenye huu mchezo.
Kwa nini?
Mchezaji huyu kwa sasa yuko kwenye kambi ya vijana wa timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20. Lameck Lawi ameenda kuchukuliwa kwenye timu ya Coastal Union akapelekwa kwenye timu ya taifa ya under 20 ambayo iko kwenye kambi sasa hivi. Sasa Coastal Union wao wametuma maombi yao pia TFF.
Leo wakati Coastal Union wanajiandaa na mchezo dhidi ya Simba leo, Ngarambe dhidi ya Simba leo, beki wao Kisiki wa kutegemewa yuko timu ya taifa.
Ngarambe, sio mchezo, Ngarambe. Yuko timu ya taifa under 20.
Hii nayo isije ikawa vita ya ndugu inaamuliwa kwenye vikao vya ukoo.
Na mimi nashangaa kwa sababu how comes Coastal Union wana face
Unajua David Pasco, vita vya ndugu bwana, ukipeleka polisi mnaweza mkaambiwa bwana hili mkaeni kifamilia.
imalizane,
Mnaweza mkaenda mahakamani, lakini ndugu akasema msifike huku mahakamani.
au labda mtoto wa jirani kaiba kuku wa jirani, alafu napeleka hii kesi Kisutu, nani wapi kule Stakishari.
Bwana
Bana, hii kesi inabidi mkae mmalize kuku, mkae kifamilia myajenge.
mkae kifamilia, mzungumze, myajenge.
Sasa huyu Coastal, how comes wana face mechi kubwa kama Simba alafu wameruhusu mchezaji wao kwenda timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20? Na how comes TFF waende kumchukua mchezaji ambaye ana face mechi kubwa kama hiyo Simba kumpeleka kwenye kambi? Kwa sababu Coastal wao wametuma maombi yao kwenda TFF akiomba mlinzi huyo aruhusiwe kujiunga na klabu yake ili ahusike kwenye mpambano wa leo dhidi ya Simba. Ila hadi sasa wamewekewa ngumu, wao wanamhitaji zaidi Lameck Lawi kuliko Coastal wanavyomhitaji. Yaani TFF na timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 unamhitaji Lameck Lawi kuliko Coastal wanavyomhitaji Lameck Lawi.
Na ukiangalia Coastal ni kama wanajipapatua papatua kwenye ligi
Wanajipapatua sio kidogo. Sasa Lameck Lawi ambaye psychologically hayuko fit bado amepelekwa kwenye timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 20. So to me naamini kwamba katika eneo la ulinzi kutakuwa kuna shughuli nzito leo. Hata kama angerejea bado asingeweza kufua dafu mbele ya safu hiyo ya Simba ambayo nimekuwa ni safu bora ya ushambuliaji kuliko safu yoyote kwa sasa, kwa sababu wamefunga goli 10 Simba Sports, hawajaruhusu katika mechi 4 walizocheza. Anayemfuata sasa ni Yanga Africans. Yanga mpaka sasa amefunga jumla goli 8 bwana.
katika michezo minne ambayo imecheza.
Ali bounce kwa sababu alipiga 4 katika mechi zake 3, akapiga goli 4. Jana ame bounce aka top up.
Ndio.
Kama una simu yako fulani ya aina fulani hivi unaenda ku top up kidogo. Jana Yanga ame top up. Wameenda hadi 8. Kwa hiyo leo Coastal Union wako katika hali ya sintofahamu. Wanaweza wakisinzia kidogo wakala 4, wakala 5. Risiti kesho niletee.
Na ukiangalia mechi kati ya Coastal na Simba ni muda mrefu Coastal Union hawajapata matokeo dhidi ya Simba, nikimaanisha alama 3 ushindi
Wamepigwa sana. Mara ya mwisho kuna mtu atanikumbusha, nikumbushe lini Coastal alishawahi kumfunga Simba, iwe pale uwanja ule wa kwao pale Mkwakwani au katika uwanja wa Benjamin Mkapa au uwanja wa Uhuru. Lini wamemfunga Simba? Mara ya mwisho ilikuwa lini? Wanakuja kutuambia hapa watu ambao wanaweka kumbukumbu vizuri, memory card zao ziko sawa.
kabisa.
Wanaelewa vizuri eh? Ndio.
Na ukiangalia ni miaka mingi imepita tangu Coastal kupata ushindi mbele ya Simba. Mara nyingi amekuwa akipoteza ama suluhu
Mara nyingi hivyo, yani amekuwa akipasuka, lakini amekuwa akifungwa zaidi. Sare kwao ndo pona pona. Yaani sare kwao huaga ndio pona pona.
pona pona, ila michezo mingi ni kama ameumia.
Kwa sababu naangalia hapa Coastal na Simba, awe nyumbani awe wapi, Tangu msimu wa 2015 Coastal amempiga moja, no, Simba amempiga Coastal 1-0, Simba akampiga na Coastal 2. Mara ya mwisho Coastal Union kuifunga Simba ilikuwa ni miaka 10 iliyopita. Chukua hiyo itakusaidia mbele ya safari.
Unaona?
Miaka 10 iliyopita.
Mwongo. Ni miongo ama muongo?
Hiyo
Miaka 10.
sasa ni muongo au miongo, muongo bwana.
Muongo mmoja
Muongo mmoja. Hii ni mara ya mwisho bwana Coastal Union kuifunga Simba miaka 10 iliyopita, ilikuwa ni mwaka 2014. Yaani sasa hivi kipindi hiko ambako wachezaji wao waliokuwa wanategemewa sana kina Charles Mfuko alikuwa na miaka 9 yani wakati huo. Na tokea mwaka 2011 wamecheza michezo 23, Simba wameshinda mara 16, yani kwa maana 70%, huku sare zikiwa 26 na Coastal wameshinda huo mchezo mara moja tu, yani 4%. Kwa hiyo ukisikia mwembe wa uani ndo huu. Kuna mwembe wa uani.
wa uani. Unaangua muda wowote unavyotaka.
Yani muda wote huo umeiva hujaiva, mwembe wa ungwana.
Huna pressure. Unajua ukiwa uko barazani ama uko nje unawaza, unaamka asubuhi asubuhi unawahi maembe. Ukichelewa tu mtoto jirani amepita nayo asubuhi. Ila ukiwa uani,
Na watoto wa jirani wako active.
ukiwa uko nje ukichelewa watoto jirani wamepita nayo. Ila ukiwa uko uani asubuhi unajiamkia, unadamka vizuri, unajiandaa, unakunywa chai saa 7 mdogo mdogo unavuta moja baada ya lingine.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limewika, jogoo limewika. Bwana bana, Jumapili hii Simba wana mkutano.
Ndio
Wana mkutano wao mkuu.
Jumapili hii
Hapo pale ndipo utafahamu mapato na matumizi ya Simba wa mwaka huo.
mkutano wa mwaka.
Mkutano mkuu wa mwaka wa Simba utafanyika
Mwaka huu hawajafanya mkutano wa mwaka, ndio wanataka kufanya
ndo anaenda kufanya sasa. Yes. Sasa kwenye mkutano huo kuna mambo mengi ambayo tutaenda kuyasikia, ikiwa ni rekodi ambazo amezivunja kutokana na sajili ambazo amezifanya mwaka huu, na pia rekodi ambazo walikuwa nazo wameenda kuzivunja za mapato na matumizi. Unajua Simba na Yanga waga wanashindania hapo mapato walichotumia,
na walichokipata
anakuweka wazi, na wamepanga kutumia kiwango gani cha fedha kwa ajili ya msimu hapa 2024-2025. Sasa bilionea Mo ambaye yeye ndio mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba, taarifa inasema kwamba anatua nchini kwa ajili ya mkutano huo. Lakini wakati anatua nchini kwa ajili ya mkutano huo, pia kuna swala la Faila Sufi kwenda kuipush hilo dili pia. Chukua hiyo, itakusaidia mbele ya safari.
kabisa,
Simba, they don't want peace, they want problem.
always
Anakuja kupush, na nimeambiwa kabisa kwamba wakati Faisal Salum anacheza Azam sasa hivi anaiwaza Simba.
kwamba wanataka kumnyakua,
Na wakati huo pia wasemaji wa Azam wakisikia maneno haya kwenye friji bovu watanipigia simu baadaye.
wanataka kumnyakua,
Wanataka kumnyakua kwa sababu Faisal anaonekana hana furaha kutokana na kile ambacho anapitia Azam FC. Sio kwamba halipwi vizuri, analipwa vizuri sana, ana maisha mazuri sana, lakini nchi ya ahadi haoni kama Azam atamfikisha nchi ya ahadi.
anataka kuvaa tena medali
Anataka kuvaa medali. Na uzuri ni kwamba mchezaji akishasema na mchezaji akishapata ushawishi na akagundua kule kuna ofa nzuri, lakini kuna exposure ya kwenda kuonekana maradufu, ya kwenda kuwa mkubwa zaidi, hawezi kuacha kwenda. Na nikwambie Faisal yule ukimchukua sasa hivi ukimpeleka Simba anaenda kuanza kwenye first 11 kabisa kabisa.
kabisa kabisa.
Unaweza ukamweka benchi, bidhaa gharama kubwa namna hiyo. Faisal Salum anakofa kila kitu. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Mohamed Dewji before hajarudi kwenye majukumu yake atakuja kupush hilo swala, kwa sababu ameshajaribu kutikisa sasa hivi, amefanya attempt nyingi sana ambazo zinakuja zinakataa, yani zinakuja na kutoka. Viongozi wa Azam hawako tayari kumwachia Faisal Salum. Of course tumejaribu kuongea hili saa, wanasema tumeanza kuzoea muda mrefu. Faisal sijui huyu nani ambaye amemaliza na Simba juzi, Mpanzu, sijui naelewa vizuri, sasa hivi ameingia tena na Kinzumbi.
Mpanzu
Yaani awamu hii kila tunachokiongea kinatokea. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kabisa viongozi wa Simba sasa wako active, wamerudi mchezoni na wana push vitu vyao. Zamani Walikuwa wanasema tunamtaka mchezaji fulani, alafu wanawahakikishia na mashabiki wao kabisa, bwana yule tumeshamalizana naye tayari, alafu tunashangaa ameenda kucheza sehemu nyingine. Mfano mdogo Victorin Adebayo, wakati mwenyekiti wa Simba Try Again anasema bwana huyu tayari, bwana huyu swala la muda tu, tukamwona ametimkia RS Berkane, sijui unaelewa vizuri. Cesar Lobi Manzoki tukamwona kwenye uchaguzi, sijui unakumbuka vizuri, ilikuwa ni Simba hiyo chini ya Try Again, wakati huo mwenyekiti ndo Try Again Mohamed Dewji yeye akiwa anaendelea na mishe zake bwana, akiwa rais wa heshima pale. Sasa hivi wakigusa, yani wakianzisha jambo lao, yani nisikilize vizuri.
Nakusikiliza kwa makini
Sasa hivi Simba wakianzisha uchumba wao, wanahakikisha wanamaliza na ndoa kabisa.
kabisa.
Sio ile unaanzisha uchumba, sio ile unaanzisha uchumba kwa kubipu.
Hawataki uchumba sugu
Unaanzisha uchumba kwa kubipu, uchumba kwa kubipu. Alafu watu wengine wanakuja wanaondoka na bibi harusi. Haiwezekani. Simba sasa hivi wao wakianzisha uchumba wao, wanaumaliza uchumba wao. Kwa hiyo bwana Faisal Salum is just matter of time kwenda kuvaa jezi nyekundu na nyeupe. Yaani yeye mwenyewe anajua hilo.
kama dili litafanikiwa, kwa sababu huu ni mpira wa miguu, lolote linaweza kutokea, na mpira ni biashara kabisa,
Anything can happen at any time. Ndiyo. Lolote linaweza
lolote linaweza kutokea
kabisa. Kwa hiyo Azam wao wapambane kujenga wachezaji, kununua wachezaji wakubwa, kujenga timu, lakini vigogo wanakuja kubomoa timu yao. Vigogo wanakuja kubomoa timu yao.
timu yao.
Nakupa hiyo.
Na kwenye mpira bwana, kununua na kuuza ni biashara ya mpira,
Kununua na kuuza ni biashara ya mpira.
na kuuza ni biashara ya mpira.
Yes.
Bwana, mimi nimemaliza kwenye highlight package na friji bovu.
Tuondoke. Tuondoke bwana.
Ndio.
Na wakati huu nipite na jumbe mbili tatu, anasema mzee wa Ulumbi, vipi swala kuhusu wale wanachama watano wa Simba walishtaki klabu ya Simba, kesi imeishaje? Gerard wa Mbagala sokoni. Lakini wengine wanasema kwa mvua hii wadogo zetu watakula nyingi sana na wahurumia sana, yani hapa itakuwa goli tutaita kati. Rosemary Msasani andika ujumbe wake hivyo. Na mwingine anasema hamna uoga Yanga wanapigana misumari wachezaji kwa wachezaji. Roho ya kupiga misumari timu nyingine imerudi ndani. Haya, michumari misumari. Anaitwa Joviet kutoka Kinondoni, Yanga oe, moto umeanza. Na mwingine anasema anaitwa Marco Matias Zuka, anasema abiria wake wanafurahia sana kwenye bajaji yake, wanapongeza sana studio, wanauliza nani kawafundisha kutangaza vizuri hivyo abiria hao. Asante sana ndugu zetu abiria hao wakiwa wanafurahia. Devi ndugu yangu, Yanga huwa watu wanatumia kuona Yanga kupata ushindi. Jana wameshinda, utasikia oh tawi lao, kwani tawi lao hao wamekuwa matawi. Lakini mwingine anasema Devi maiti kapiga chafi ya mochwari, ila ipo siku anasema ila sipo vizuri kiafya, anaumwa mno. Mama Rei wa Kimara, pole sana Mama Rei. Na mwingine anasema habari hapo studio, Dube hamna cha kupata maombi. Kwani Azam amekaa misimu mingapi? Lini umesikia ametoa kiatu cha ufungaji bora, itoshe kusema ubora wake ni mdogo sana, magoli yake ya kubahatisha. Anaitwa Pravi kutokea Mbagala pale. Haya, lakini mwingine anasema anaitwa Mnyaki kutokea pale Kigogo Kadevi, jana uwezo ushaanza kujiunga pale Yanga. Kwa hiyo mtani ijishikilie pia. Mdhamini wa Yanga pesa ipo, anaweza kudhamini timu zaidi ya moja. Kwa namna hiyo basi timu yoyote ikitaka kudhaminiwa iende. Anatakia maandalizi mema timu yake ya Yanga na taifa, na kurudi na ushindi mnono dhidi ya Wakongo. Haya, lakini mwingine anasema ndio mipango hiyo yenyewe. Sasa kijana ameagizwa, amepewa kadi nyekundu atoke ili wapate magoli mengi. Lakini mwingine anacheka sana, anasema du, Pasco jana Yanga kapiga chafya pia akapiga bo mochwari. Michael One andika ujumbe wake.